Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Majina ni nani?
Kwa jina naitwa Msafiri Matayo, shabiki wa Simba Sports.
Shabiki wa Simba Sports, tuanzie kwa Kibu Dennis. Umelisikia sakata la Kibu Dennis, hajarejea kambini mpaka hivi sasa. Simba alitoa taarifa kwa umma kuhusu Kibu Dennis, kile ambacho amekifanya. Watatoa tena taarifa kuhusu nini ambacho atakifanya kama adhabu, lakini sasa hivi imekuwa akihusishwa, amepata klabu nje, lakini pia tunasikia maneno mengine akihusishwa na wapinzani wenu Young Africans. Wewe umeipokeaje kama shabiki wa Simba, mchezaji ambaye alishatangazwa ameongezewa mkataba ndani ya klabu yenu?
Mimi kama shabiki nimeipokea, lakini kikubwa ambacho nilichokiwaza kwa upande wangu kwamba kama alishachukua pesa kwa maana kuongeza mkataba ndani ya Simba, basi atakuwa kwenye makosa. Kwa sheria zitachukua nafasi yake kuhusiana na hilo.
Sasa na unahisi kama wapinzani wenu Young Africans wanafanya kweli, wanamtaka Kibu, wanapush kumtaka Kibu Dennis, unadhani utakuwa ni usajili ambao ulikuwa kwenye malengo yao au usajili wa kuwakomoa Simba Sports Club?
Yanga mara nyingi wanakuaga wanakurupuka tu, yani usajili wao unakuaga kwa sababu tayari wakishaona mchezaji anahusishwa na Simba Sports. Unajua usajili mzuri hapa, hata kwenye kipindi ambacho Yanga hawakuwa vizuri sana, walikopi sana, yani waliangalia sana upande wa Simba wanafanya nini. Yani kufikia pale walipo ni baada ya kuona Simba wanafanya nini. Na ndio maana umeona wakaanza kuchukua baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanacheza na Simba hasa mashindano ya kimataifa, akiwemo Aziz Ki kama ulivyoona. Aziz Ki acheza karibia mechi mbili hapa kule na huku kote kafanya vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku kaenda wakamfuata. Kwa hiyo wao kutazama Simba anafanya nini ndio hicho huwa anakifanya. Kwa hiyo kumchukua Kibu Dennis au wanaweza akafanya hivyo, lakini inawezekana wakafanya hivyo, lakini sina hakika kama wanaweza kufanya hivyo kwa sababu tayari mtu ana mkataba. Na akifanya hivyo watakuwa nao wameingia kwenye hatia kubwa. Kwa sababu tayari mchezaji ana mkataba, tayari anahusisha, yupo kwenye timu kamili. Kikubwa tu kwa bado muda hujafika yeye kuingia kwenye kambi. Ni hivyo basi.
Unavyoiona Simba ya msimu ujao unaitathmini vipi? Ikiwa tunaelekea siku ya Simba Day, mnaweza kwenda kuona kikosi kamili. Mpaka sasa Simba amecheza mechi za kirafiki kwenye pre-season, lakini ambazo bado wana Simba hamjapata kuziona.
Yaani kusema tuna naitathmini vipi, kwanza tarehe 3 ile ya Simba Day ndipo tutaanza, binafsi mimi ndo nitaanza kuona kwamba timu tunaelekea wapi. Kwa sababu ndio itakuwa mchezo, tutaanza kuwaona wachezaji wa kigeni, kwa mfano kama wakina Au hao, wakina Mkwala, ndio tutaanza kuwaona pale. Yaani sasa ni wapi tunaelekea tutaanza kuona pale. Lakini tamanio langu natamani tufike mbali kwa sababu tayari kuna ongezeko kubwa la vijana wadogo wenye, yani pale vijana wadogo kuanzia umri miaka 25 mwisho kabisa 26. Kwa hiyo nategemea kwamba kama tutafika watakuwa ni wachezaji ambao wenye kutusaidia zaidi, tutafika mbali zaidi. Tofauti na wenzetu upande wa pili zaidi wamebeba tu majina ya watu ambao hawezi kuwasaidia hata kwa miaka miwili. Mfano kama Chama pale ukiambia tena akusaidia miaka mitatu, unakuwa kama unamuonea tu kulingana na age yake.
Wao lakini si wanaenda kwa malengo ya msimu ambao wamejiwekea, labda wachezaji ambao tunasajili msimu huu kwa sababu tunataka kufika sehemu fulani kwa msimu huo.
Sasa hiyo ni programu yao wao wenyewe. Sisi zaidi tunajikita zaidi hata Barcelona kwenye kipindi cha Iniesta, Barcelona yani ile Iniesta yuko mbichi kabisa na Xavi walitumika kwa muda mrefu kwa sababu ya umri wao. Kwa sasa kama utakuwa unasajili tu kwa ajili upate pale baadaye ukifeli ndio umefeli, itakuwa sio timu, itakuwa ya kiuni sasa hivi.
Lakini ukikaa kabisa, yani kiukweli kutoka moyoni, kikosi cha wachezaji wako unakiona, cha wapinzani wako unakionaje?
Kwa experience kweli wako vizuri. Kwa maana Chama ukimzungumzia kuna uzoefu yuko sawa. Kina Pacome, unajua Pacome watu wanamuona kama mdogo, mkubwa yule. Mwenga mwenzangu yule wala hana shida. Ila sasa hawezi kutumika miaka mitatu mbele.
Unaona pale kuna akina Duke Abuya. Tumeona mfano mechi juzi kati hapa wamecheza na TS Galaxy kitu kama hiko. Wamecheza kikosi cha wazawa, lakini baadaye akaingia Jean Baleke ndio ambaye alikuwa sio mzawa, lakini kipindi cha pili wakaingiza full mkoko, tukaona akina Duke Abuya. Kuonekana kama kuna ushindani wa namba. Unaona wapinzani wako kufika mbali katika mashindano ambayo wanacheza ya kimataifa nikimaanisha.
Mashindano ya kimataifa hiyo ni level nyingine. Yaani kuonekana vile walivyofanya si kikosi cha kwanza cha wazawa wakaja cha pili kule kwingine baba. Kule sisi yani kutafuta ile namba nafasi ya 6 kwenye Top 10 ya Afrika sio jambo la kitoto. Kwa hiyo unaweza ukawaingiza wale sio nani, mwisho siku kafeli, unakutana na watu walio wenye uzoefu mkubwa kule. National Ahly yupo kule, Mamelodi sio nani. Yaani jambo kubwa, yaani swala wewe namna ambavyo wewe utakavyokuwa umejiandaa, yaani swala la kufikia mbali mashindano ya kimataifa inategemeana na maandalizi yako mazuri.
Kwa hapa ndani mpo nao na tarehe 8 mnacheza nao.
Haina shida hiyo. Yaani tena natamani hata hiyo tarehe 8 kama kungekuwa na uwezekano basi tushushe chap chap tufike tu. Haina shida hiyo, haina tabu. Yaani kikubwa tu kwamba mpira utapigwa sana kwa siku hiyo.
Hivi sasa story kubwa, wanajinasibu wana mechi dhidi ya Kaizer Chiefs kesho, na tayari mpaka sasa sold out tiketi zote na maana zimeuzwa. Na maana uwanja umejaa, ni mechi ambayo kubwa Afrika. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinaandikwa jumbe nyingi sana, hususan msemaji wa klabu yao akiwa anasema huu ndio ukubwa wa klabu yetu ndani ya Afrika. Hilo unaliona?
Hilo ni mimi kusema ukubwa ndo ukubwa huo, ukubwa wao ndani ya Afrika.
Yaani kualikwa kujaza uwanja.
Mashindano yale, sio katika mashindano yale. Sisi tumecheza na wale. Nafikiri kama sio wale, nafikiri kuna nani wale tumecheza nao, tumecheza nao kwenye shirikisho mashindano makubwa, hasa yale mashindano ya Toyota, najua nani.
Anasema mechi ya kirafiki lakini wamejaza uwanja.
So issue hiyo, so issue. Piga ndiki ya maana kwenye mashindano yanayoeleweka. Sasa pale kucheza, sisi tushai kufanya vitu kama hivyo. Kwani siku Al Ahly tumekutana nao hapa. Tukauza tiketi na zikaisha vile vile. National Ahly first team Afrika. Lakini bado tumegonga nao ndimu ya kueleweka. Na wao wenyewe hawaamini.
Yaani wanachozungumzia wao ugenini wanapofika kucheza na timu ambayo imewaalika wanajaza uwanja kwa sababu pia ya brand ya timu ambazo zinakutana wakiwa wao wako ugenini.
Hiyo sio issue kubwa. Hiyo sio issue kubwa sana. Kikubwa tu yaani kujaza uwanja ni swala ambalo ni namna gani wale wenyeji wamepromote ule mchezo. Kwa hiyo haiangalii kwamba wanacheza na Yanga sio na nini, hivyo vitu vya kawaida tu. Swala la kujaza uwanja la kawaida tu.
Kwa mwana Yanga ambaye anajitapa sasa hivi unamwambia nini mwana Yanga?
Sio jambo la kushika hilo, sio jambo lenye mashiko. Achane nalo, adili na vitu vyenye maana zaidi.
Wategemea kuona mchezo wao siku ya kesho, labda unaweza kupata tathmini ya wao wako vipi katika michezo waliocheza miwili nyuma, labda hujapata ladha nzuri. Kesho unaweza kutegemea kupata labda kitu, kwa sababu ndio mechi yao. Baada ya hapo watakuja kucheza Yanga Day, then watacheza na wewe Simba Sports Club. Labda kesho wategemea kupata kitu.
Wao wanaweza kupata kwa sababu sio wanacheza na timu kubwa. Yaani umakini unakuwa mkubwa kwa sababu wanacheza na timu kubwa. Yaani ukisema ufananishe kati ya Kaizer Chiefs na Yanga ni kwa sababu tu wamealikwa, lakini ni bado mbali sana. Kaizer Chiefs ni timu kubwa. Kwa hiyo hata ushindani wao, yani hata ukienda kwenye zile nani bado utaona asilimia kubwa anapewa Kaizer Chiefs. Kwa sababu ule ukubwa wao, namna usajili zao wanazozifanya hazifanani na sisi.
Neno la mwisho wana Simba unawaambia nini? Sasa hivi kauli mbiu bwa ubwela, na tunaona Simba Day ipo karibuni, jezi tayari zimeshatoka. Mtaani bwana, mbona hatuzioni wana Simba mkizivaa sasa?
Tunasubiri nani? Tunasubiri jambo letu. Kwa hiyo ukiona zivaliwi na maana tunasubiri muda wetu.
Au mnataka kuona mpaka kwanza timu imeperform vipi?
Na hapana. Yaani unajua ukishanunua nguo ya sikukuu, kuna wengine wanavaa, nisiseme kama hawavai, wengine wanavaa na waona kibao tu. Ila walio wengi bado wanasubiri siku kelele chenyewe. Lakini umeniuliza kwamba yani nazungumziaje timu yangu kwa ujumla. Nikija kwa upande wa uongozi kwa msimu huu watakuwa wamejitahidi kwa kiwango kikubwa kwenye swala la usajili. Swala la kuperform leo wasajili lilo ni jambo lingine. Kwa sababu swala la kuchukua wachezaji wadogo kwa kunyang'anyana alafu wachezaji ambao wamefanya vizuri huko walikotoka ni hatua ambayo tumepiga. Kwa kingine ni kuungana sisi mashabiki, tusitengeneze maneno ambayo yanaweza yakaiweka timu kwenye mazingira magumu. Yaani unajua si mashabiki huyu kaongea hili ukaongea hili, mwisho wa siku tutakuwa tuelewani. Kikubwa tuwe pamoja kuanzia tarehe 3, tarehe 8 na mpaka tutakapoanza msimu wa ligi NBC hapa Tanzania.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu.